Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ameweza kuposti Bwana Zari akiwa na mpenzi wake.
Mm.
Amejikaza.
Ba. Kwa maana yake anaumia tu, lakini basi acha tu, acha iende.
Amejikaza.
Unajua
Sasa ni bora hapa angekuwa tu anamposti hata Zari mwenyewe eti.
ya bora tu bila kumposti mpenzi wake, lakini sasa anataka afikishe ujumbe kwamba asivi Zari hatupo naye tena, Zari kashapiga hatua, inabidi aposti yeye na mpenzi wake.
Sema akiposti tena mpenzi wake andike kitu.
Andika, anaumia sasa, ataandika nini? Ataandika nini?
Andika mpendeza.
Kwamba si nani
Maana akiandika mpendeza atakuwa anamtukana Diamond.
ameibariki. Kwa sababu unajua kuna ilikuwa ni juzi kati hapo walikuwa na Aristotle, walikuwa wanaongea kwenye gari kwamba hivi kati ya hawa mabibi mama wa Diamond nani ambaye anafaa kuwa na Mondi kati ya Tanasha, Hamisa, Zari? Zile unajua walikuwa wana kaombea kao kwenye gari, wanakuwa wanapiga story. Sasa hizo inaonyesha kwamba bado kuna matumaini, huenda Zari anaweza kaja kuwa na Mondi. Sasa sio wanapokuja kumuona Zari amesha move on, ana mtu wake sasa hivi, na Zari anaona ni mtu ambaye anafurahi kabisa mahusiano yake mapya. Ana furaha kabisa. Kwa hiyo naye kwa amepanga ikifika tarehe 14 napokamilisha miaka 3 ya kuachana na Diamond, basi natambulisha mwanaume mwingine rasmi. Anakuwa ni huyu official, watu wamjue kila mtu. Kwa hiyo amesubia tarehe 14 kweli ndo waliweza alijapo tuanza kuona picha nyuma kabla tarehe 14, tarehe 14 ndo akawa amemposti picha yake kamili full. Lakini wakina Cremaster wakasema na kina Mange kwamba kinachomuuma Zari the Boss Lady alitamani atrend siku ya tarehe 14 yeye, lakini akakutana na tukio kubwa sana. Akashindwa kutrend.
Unaona hapa akasema kwamba jamaa handsome bwana. Mashallah. Alafu ana kirangi fulani vya amazing kweli kweli. Sema ile picha yake ya juzi kwamba juzi kati hapa iliyotoka kama kiwi itakuwa walimpiga na kisimu kitochi, ila jamaa yuko poa sana.
Washaanza kumkubali.
Sema ile picha yake ya juzi ile.
Ambayo watu wakaanza kusema kwamba kibaya wakina Mange Kimambi. Kwa hiyo itakuwa alimpiga kwa simu mbovu, ndio maana alionekana vile. Hatari sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba she deserves all the happiness. Kwa sababu kwamba mashallah Zari amepata size yake.
Wa umri. Inawezekana ni jamaa inawezekana ni mkubwa
Kwa Zari
Inawezekana ni kubwa. Jamaa limepanda jamaa limepanda juu. Ya tunataka mfikaji wa miraba mitatu minne.
Amna sema jamaa yuko kawaida, ila Zari si mfupi.
Ya, okay. Ile
Zari si mfupi, kwa hiyo ndio maana yule jamaa ameonekana.
alikuwa mrefu.
Alafu hivyo ndio inavyotakiwa.
Mwanamke atakuwa unamwangalia chini hivi mfupi nini. Kwa Zari hapo
Mwanamke akilalamika anainua shingo juu.
akitaka kuchuma mpaka apande juu kwenye juu ya stuli akanyage kiti ya.
Akiwa analia anataka anajibembeleza kwako anakuangalia juu.
Anakuangalia juu hivyo, baby, anakuangalia juu kama anaangalia mafenesi, kumbe anakuangalia wewe. Anaangalia juu, anaangalia mapapai. Anakuangalia baby kwa juu hivi, anakuwa anakuchekia juu.
Eti kama anaangalia wapi bwana.
Ndio hivyo inatakiwa. Kwa Zari si ana amani sana ya moyo na kaamua kabisa kwamba sivi yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo hapa mshikaji anaweza kawa alikuwa hana mke au ana mke lakini
Inawezekana ana mke wake.
anaamua kuongeza mke mwingine wa pili.
Mke wa pili.
Sasa mke wa pili anajisikiaje? Kwa sababu kamuoa star. Yaani unajua ni sawa na Msizwa alivyokuja kumchukua Esma. Wale wake wengine kwa wajulikani. Unajua Zari the Boss Lady ana jina sana. Kwa hiyo yule mwingine anaweza kapotea kabisa wasijulikane tena, yani hata asisikike.
Kweli.
Au naye ashakuwa na mwanamke wakaachana, akabaki single mshikaji, ndio inafikia hatua sasa kwa nini siwe tuna mahusiano na mwanamke mwingine?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema amependeza sana, mashallah. Sasa kwamba huyu sasa ndo ameendana naye. Kwa sababu kwamba huyu jamaa kila picha anayopiga ni ya kumkumbatia Zari the Boss Lady. Huyu mwingine kwamba awe makini asije mcrop shingo.
Tena kiaje?
Awe makini asije mcrop shingo.
Kwa shingo yake ni ndefu.
Watakuja waikate shingo.
Okay.
Sasa kwamba acha wewe mwanaume ni handsome bwana balaa. Alafu Diamond hawezi kumfikia kwa lolote. Lakini unaweza kukuta amfikie kwa lolote lakini mawe sasa.
Nini pesa?
Pesa.
Labda wanaongelea amfikie kwa lolote, maana yake kwa pesa, kwa kila kitu yani. Si kwa lolote yani, hamfikii kwa lolote. Inaonekana jamaa yuko vizuri kiuchumi. Huenda.
Kweli?
Ya, unajua huenda jamaa kutoka vizuri kiuchumi. Kwa hiyo Zari inabidi sasa hapo ajishikishe sasa jumla. Na hisi hata mimi Zari anaweza kadumu kwa sababu ye mwenyewe anasema kwamba sio vizuri sana kuonekana anabadilisha wanaume kwamba leo kwa watoto wake, yani itaonekanaje?
Kwa watoto wake.
Sasa mama imekuwaje tena mama? Kwa kama mama kidogo inakuwa kidogo ufikirie na watoto wako, usijifikirie wewe kwamba watoto wangu watanichukuliaje. Watoto wangu wana marafiki zao, marafiki zao watakuwa wanawachukuliaje? Sasa mama yenu huwa na tabia gani? Kwa hiyo Zari anaweza katulia kabisa hapo hivi. Tukaona ndo rasmi kwamba kanasa mtoto wa watu afukuti. Inaonekana Zari anafurahia sana kiukweli. Sio unaona zile picha zile.
Huyu hapa akaja akasema kwamba haki wameendana, wamependeza kabisa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba sasa huyu kwamba kwa huyu sawasawa kabisa anamfaa, ni gentleman, wanaendana kuliko Mario Diamond Platnumz.
Kwa hiyo mwamba amemkataa kabisa.
Kwamba alikuwa analazimisha tu mapenzi, sasa huyu ndo atulie naye.
Kwa size yake.
Na sisi wana Instagram tutashangaa Zari akishaachana na huyu mwamba.
Yeah, of course. Labda huwezi jua jamaa, labda inawezekana naye ana tabia zake naye kama za kina Esma hivyo anasema Msizwa kwamba naye anataka umaarufu na yeye kumbe alikuja kwangu anataka umaarufu wa mtandao, nikashangaa DM zikawa ni nyingi.
Akaja akaanza kuchefua makucha. Lakini Zari pia akashasema hata kama wakiachana haituhusu.
Sisi kwao ni maisha yake, kwao mwache, lakini mimi tunaombea wadumu. Mimi napenda sipo watu wadumu kwenye mahusiano. Yaani Zari sasa hivi akae na mpenzi wake wadumu maisha yao yote, na muombea pia Harmonize na Kajala wadumu, Aunty Ezekiel na Kusa wadumu, si Esma si anarudi kwa Peti wadumu.
Na wenyewe naona wako moto.
Wako moto sana, Aunty Ezekiel na Kusa wako moto sana.
Aunty Ezekiel nakosa.
Kwa mimi naombea watu ambao wako kwenye mahusiano sasa hivi ambao yamefumuka mwaka mwishoni mwa mwaka na mwaka huu mwanzoni, basi wadumu.
Sema mwako umeanza na kasi.
Kasi sana, kasi ya ajabu, kasi ya ajabu sana, kasi ya ajabu.
Matukio.
Ya kutosha. Yaani matukio ya katiki ni wewe tu yani. Kwa hiyo mimi naombea sana wadumu katika mahusiano yao.
Hapo mwingine anasema kwamba wamependeza sana, kwa sababu kwamba Simba ameona chombo hicho, lakini kwa sababu kwamba I'm happy for this lady, now this guy suitable for her. Mwingine anasema kwamba enjoy Zari boss lady, kwa sababu kwamba huyu sasa ndo size yake, kwa sababu kwamba enjoy Zari, bora ulivyomwachia Juma Diamond wake. Kuna kwamba Dark Stallion anaonekana kwa sababu kwamba wachana na Zari wewe, aliwaachia Mondi wenu, kwa sababu kwamba lakini huyu ameendana kabisa, very mature. Yeah, so wanachokiangalia ni kwamba huyu jamaa umri, kwamba kiumri yani anaonekana kabisa ni mtu mzima.
Ni umri. Ni age mate yani. Wanaendana na mwanadada.
Ila kweli eti huyu ni mtu mzima mwenzake.
Mtu mzima kabisa. Kwa maana yake wanakaa kwenye meza.
Kwanza hata mawazo ni ya kikubwa kikubwa.
Wanakaa kwenye meza wanajadili kabisa mipango mizuri
Sasa kama mwanaume akiwa ni mtu mzima alafu Zari akawa bado ana yale mawazo, kwa sababu Yesu alikuwa na date na watoto
ya kitoto kitoto. Kwa maana yake bado wameshamwambukiza kina Mondi yani masuala ya bata, ukuta mzee huyo jamaa mambo ya bata
za kitoto, hata mapicha picha.
apendi. Yule mzee of course haya waga yapo sana. Unajua kuna wale ambao watu wazima kama hao mapicha picha ya kupiga piga muda wote, sio watu wa mtandao. Kwa Zari ndo issue zake sasa kwamba tukapige picha. Nataka ni kumbe anafanya hivyo kwa makusudi ya wana Insta wachachuke walie.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.